Kipindi cha leo kinakukutanisha na mbunifu ONESMO Alois ambaye ni mwanafunzi wa stashahada ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika chuo cha mafunzo cha Kilimanjaro kilichopo jijini Dar es Salaam. ONESMO anasema aliona uwepo wa changamoto katika utoaji wa taarifa kwenye serikali za mitaa na kuja na wazo la kuangalia kwa namna gani anaweza kutatua tatizo hilo, na ndipo alipokuja na ubunifu wa Mobile Studio.
Kwa kawaida hiki sio kifaa cha kwanza kukiunda, nimeshawahi kuunda vingine, lakini wazo la kuunda kifaa hiki kamili lilinijia pale nilipoona huwa kuna changamoto katika serikali za mtaa kuwasiliana na wananchi wake. Yaani viongozi wa serikali za mitaa au viongozi mbalimbali wana changamoto kubwa kuwasiliana na wananchi wake, na wananchi wake vile vile wana changamoto kubwa kuwasiliana na viongozi wao wa serikali za mtaa. Basi nikaja na wazo hili, nikasema isiwe shida, ni vizuri nikabuni kifaa ambacho kitafanya communication baina ya wananchi na viongozi wa serikali za mtaa. Ndio nikaja na wazo hili kwamba hichi kifaa ukikifunga, kwa mfano katika, ningeshauri na ningependekeza kifaa hiki kikifungwa katika ofisi za serikali za mitaa, inakuwa rahisi. Kiongozi yoyote wa serikali za mitaa au kiongozi yoyote anaweza akaongea na wananchi wake automatically kulikoni aende atembee mitaani huko awatangazie wananchi wake kwamba labda kesho nina kikao, labda leo au lini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye kuongea pale akiwa ofisini kwake na taarifa wakazipata wananchi kwa muda mwafaka effectively. Ni tofauti na yeye labda kwenda kuwatangazia tena, kwa hiyo taarifa itakuwa inachelewa. Lakini kwa kutumia kifaa hiki taarifa inawahi vizuri kuwafikia wananchi wake, na wananchi wake watatumia namba ambayo nimeiandika kwenye kifaa hichi, wao watawasilisha kero zao katika ofisi za serikali za mtaa kwa kupiga ile namba. Hichi kifaa kiko automatic, kinapokea simu, ni autoresponder, kinapokea simu moja kwa moja na sauti inasikika kwenye hiki kifaa. Sasa kifaa hiki kikiwa sasa kiko katika ofisi za serikali za mtaa na mwananchi akiwa katika makazi yake. Ndio dhumuni rasmi la kuunda hiki kifaa. Nilipoona kuna changamoto kubwa sana katika wananchi kuwasiliana na viongozi wao. Changamoto nilizotumia ni zilizo ni face ni nyingi, ikiwemo muda. Muda nao ulikuwa ni changamoto. Maana muda wangu ulikuwa ni mchache sana. Kwa huku unasoma, huku unafanya mambo mengine, hiyo ni mojawapo ya changamoto. Pia changamoto nyingine ni upatikanaji wa vifaa, pia hata uwezo kifedha nao ulikuwa ni mdogo. Na changamoto nyingine kukatishwa tamaa. Unajua unaposema nina wazo fulani, sio rahisi mtu akuelewe hicho kitu unachokitaka kufanya ni nini. Lakini kabla ya kufanya kukamilisha hichi kifaa, nilijaribu kushirikisha mawazo, nikawaambia baadhi ya wanafunzi nataka nitengeneze baadhi ya vifaa ambavyo nimeweka strategic plan ambao vitakamilika kwa muda ambao nimevipanga. Kwa mfano hichi kifaa hiki ni cha kwanza kati ya vifaa sita ambavyo sasa hivi nadhamiria kwenda kuviunda. Hiki ni kifaa cha kwanza. Lakini changamoto hiyo sasa ndio ilinikatisha tamaa, kwa sababu sio rahisi mtu akuelewe kwamba unaweza ukatengeneza kifaa hicho kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Lakini of course nilipokamilisha hiki, baadhi yao walianza kunielewa kwa sababu tayari walishaona manufaa yake, walishaona kazi yake, walishaona namna gani vipi kinafanya kazi. Vitu ambavyo mara nyingi hivyo ndio vilivyonipa changamoto ili kugundua vingine zaidi. Kwa mfano unaweza ukafanya kitu kikakataa, ukafanya mara pili kikataa, mara tatu kikataa. Usikate tamaa. Mimi sikukata tamaa. Mfano hii system ya autoresponder ina maana iliniwia vigumu sana kuikamilisha, kwa sababu nilijaribu mara ya kwanza ikawa haifai, ilikataa kabisa. Mara ya pili ilinionyesha ushirikiano kidogo kwa kukubali kupokea signal, lakini haikuwa nzuri zaidi. Mara tatu ndio ilikataa moja kwa moja, lakini sikukata tamaa. Mara nne ndio ikaja kukubali automatic kabisa bila wasiwasi, kwa sababu nafikiri kwa sababu sikukata tamaa. Na kingine, unavyojaribu kitu kikikataa ukajaribu tena hivyo hivyo, itakuwa ni mazoea. Sasa mazoea ndio yanajenga ule uelewa zaidi. Kuunganisha hizi component za electronics huwa mara nyingi zinaweza zikawa ni ngumu na vile vile zinaweza zikawa ni rahisi. Kwa mfano katika kuunganisha hizi component unaweza ukakosea moja tu ikawa inaleta tatizo. Kwa mfano niliunganisha mfumo mzima, kuna kifaa kimoja tunaita PCB. PCB ni kile kipande ambacho mara nyingi tunakiita ni motherboard ambacho kina contain hizo component. Hicho mara nyingi nilikuwa nakifuatilia kwa umakini zaidi, lakini kuna sehemu ambayo nilikosea tu component moja kuto kuiweka.
Ndio maana ikawa inakataa kufanya ushirikiano. Nikatisha tamaa, lakini mwisho wa siku nilikuja kugundua kumbe ndio hiyo moja tu. Ndio nikaja kugundua kumbe inawezekana.
ONESMO anasema wazo la kifaa chake kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kuunda kifaa kwa ajili ya kuhifadhia umeme na kuchaji simu, ila kadri muda ulivyoenda ndipo alipata wazo la kuunda kifaa hiki na kuongezea ubunifu wake.
Kwanza hiki kifaa nilikiunda sikuwa na dhumuni kwamba ni kikawe kifaa kama hiki. Dhumuni langu mara ya kwanza niliunda ili kiwe tu kinahifadhi data kama storage na pia kiwe kina charge simu. Lakini baadaye nikaja kugundua kumbe hiki kifaa naweza nikakiongezea baadhi ya vitu kikawa kikafanya kazi kubwa zaidi ya hizo. Kwa hiyo nimepitia hatua mbalimbali. Kwa mfano naweza kusema nimetumia vifaa mbalimbali kukikamilisha, na muda uliotumika ni takriban kama miezi 7 tu. Mwanzoni kama nilivyosema, lengo kuu lilikuwa ni kwa ajili ya storage, kuhifadhi document, na lengo lingine lilikuwa ni kwa ajili ya kuchaji simu. Lakini sasa nikaona isitoshe, nikaja na wazo la kama nilivyosema ili la kuunganisha wananchi na viongozi wao. Sasa nikawa nimegundua kwamba kumbe ninaweza nikaunganisha baadhi ya vifaa nikapata kitu ambacho kimekamilika. Na vifaa ambavyo nimetumia kwa mfano ni electronic component na baadhi ya program, of course nimetumia na configuration fulani ambayo nime configure kwa kutumia lugha ya C++. C++ ni lugha ambayo unaweza ukacommand kitu ukakiambia kifanye nini. Mara kwanza jamii walinielewa vizuri kwa sababu ilikuwa ni manufaa kwao. Sasa kwa mfano, system hii ya kuchaji simu ilikuwa inawafaa sana kuchaji simu, na nilikuwa nimeconnect kwamba kiwe kinachaji zaidi ya simu 5 kwa wakati mmoja, sio simu moja alafu baadaye ifuate nyingine, kuna chaji simu 5 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inaonekana kabisa ilikuwa ni faida kubwa sana kwa jamii. Mbali na hapo, ilikuwa ina sometime kama umeme hamna, pia ni mojawapo ya station unaweza ukafungulia redio ukapata na ni station mbalimbali. Pia unaweza ukasikiliza music kwa sababu nilikuwa nafanya installation ya music nyingi sana huko ndani. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mojawapo ya burudani pia. Unajua kila kitu ni kujiamini. Ukishajiamini huwa kila kitu kinaenda sawa, na pia ni kujituma kwa kile unachokifanya. Kwa mfano, unapojaribu kitu kufanya zaidi ya mara mbili kwa binadamu wa kawaida, huwa mara nyingi unakata tamaa. Ukifanya mara ya kwanza ukishindwa, unakata tamaa. Mara ya pili unaweza ukajaribu mara ya pili, ndio moja kwa moja unakata tamaa. Sasa vijana wengi mara nyingi huwa wanapenda sana, ni wabunifu. Wapo mtaani vijana ambao ni wabunifu zaidi hata kushinda mimi mara 10 zaidi. Lakini tatizo moja linakuja kwenye changamoto ya uthubutu. Mtu anapoanza unakuta ana ubunifu mzuri kichwani na anaweza akaunda kitu vizuri na kikakamilika. Tatizo uthubutu. Na anaweza akathubutu lakini akakosa hata support. Hiki ndio kifaa ambacho nimekiunda mahususi kwa sababu kwa ajili tu ya source, yani ina maana ndio kinawezesha hicho kifaa kufanya kazi kwa kupitia kifaa hiki. Kifaa hiki nimekitengeneza, nimekiunda, kinakaa betri mbili zenye uwezo wa volti at least 4 au 3.5, zinakuwa zinakaa mbili hapa. Nimekiunda ili kiweze kufanya mawasiliano na kifaa hicho kama unavyokiona. Ina maana endapo kama betri zimeishiwa nguvu, kinajitahidi kuongeza baadhi ya kinajitahidi kumuongezea nguvu baadhi ya hizi vifaa nilizounganisha hapa. Kuna baadhi ya transistor. Transistor kazi yake ni kuboost ama kuongeza voltage. Kwa kidogo kinafanya kazi ya kumuongezea, ama ikiona huyu umeme umemzidi, nacho kina uwezo wa kupoza pia, kinaweza kupoza. Ndio maana unaona sehemu hii ni sehemu ya kuweka hizo betri mbili naziweka hapa. Alafu baada hapo ni kuweka betri, tutaona hizi taa mbili hizi zinawaka hizi. Mbali na hapo, hiki kifaa kina uwezo wa kuchaji tena hizi betri endapo zikiisha. Mara nyingi hizi betri zitaisha, zitatumika baadaye zitaisha. Lakini kwa kutumia kifaa hiki hiki Naweza nikachaji hizi beti kwa kutumia umeme. Umeme natumia tu chaja ya kawaida ya simu. Chaja yoyote ya simu ambayo ndio naichomeka hapa kama unavyoona, naichomeka hapa. Pini ndogo kabisa ile ya kawaida zinapatikana hapa, ndio napochomeka ili kusudi ni chaji hizi beti ambazo sasa zimeshapungua nguvu. Na wakati na chaji kuna taa ambayo nimeiseti hapa ambayo inawaka mwanga mweupe ambao kazi yake kabisa inakuonyesha hizi beti zinachajishwa. Na zikiwa hazina nguvu kabisa, hii taa nayo inakuonyesha kwamba hii beti, hii taa inakuonyesha inawaka mwanga ambao ni low zaidi. Kwa kidogo inakuonyesha kwamba umeme ni mdogo. Kwa hiyo zikishajaa tu utaona taa nayo itaongeza mwanga, itakwambia kwamba hizi beti tayari zimeshajaa, na zinajaa kwa muda nusu saa tu zitakuwa zimeshajaa. Kama nilivyosema kwamba unaweza ukakichaji kwa kutumia umeme, lakini pia unaweza ukakichaji kwa kutumia kifaa ambacho nimekiunda mfano wa solar panel mnavyokiona hiki. Nilifanya hivyo makusudi kwa sababu unaweza ukawa sehemu ambayo haina umeme au ukawa sehemu ambayo labda umeme umekatika. Kwa hiyo unaweza ukatumia kifaa hiki pia kuchaji hichi kifaa ambacho kinatumia hizo beti. Kwa hiyo vile vile unachomeka tu hapa sehemu ambayo ya kawaida unapopaona hivi. Kwa unaona kabisa ndivyochomeka tu hichi paneli, unaona hii taa imewaka kwa sababu najua kabisa kifaa hiki kinategemea mwanga au wa jua. Sasa hatua ya kwanza sasa ndio tunaenda kuweka beti. Hizi beti zinapatikanaje? Hizi beti huwa mara nyingi zinapatikana kwenye beti za laptop ambazo zimeshakufa sasa na hazina kazi tena. Kwa hiyo zile sio vizuri zikatupwa kwa sababu bado zina nguvu. Sasa ndio unatoa kule zinakuja nakuja kuziweka hapa kwa sababu tayari zinakuwa zina nguvu, hazijafa moja kwa moja. Sasa naenda kuweka kwenye kifaa changu beti ya kwanza. Nikiweka beti ya kwanza tu utaona taa ya kwanza imewaka. Maana nimeweka beti ya kwanza. Nikiweka beti ya pili, direction kama inavyonionyesha kama nilivyoweka hivi. Kwa hiyo naweka beti ya pili kama unavyoona hapa hivi, taa ya pili inawaka kama unavyoona kifaa hiki. Nakaa beti mbili complete. Hatua inayofuata sasa ndio naenda kuangalia cable wire ambayo inaweza ikatransfer hii current. Hichi kifaa kabla sijachomeka kwenye hichi kifaa, huwa kama unavyoona hichi kifaa huwa hamna taa yoyote inayowaka katika mazingira haya. Lakini ninapoanza kuchomeka tu huwa ya unaona moja kwa moja taa zote zinawaka hivi. Na vile vile hii control nayo unaona inawaka. Hii control ni kwa ajili ya kuongozea hichi kifaa sasa wakati nakitumia. Unaona kabisa hii taa inawaka hii. Hatua inayofuata sasa ndio naenda kukifungua huko ndani tuone ni nini nimefanya. Kuna switch yako hapa. Hii switch kuna on, off. Nikimaanisha on ni kukifungua, off ni kuclose. Kwa hiyo narudisha switch yangu mpaka chini mwisho kabisa, sehemu ambayo imeandikwa N inamaanisha on, kama nilivyo create hapa. Sasa hatua inayofuata kuna kitu kama steering iko hapa au switch ambayo unaweza ukaipush kwenda chini au kwenda juu. Na maana nikija, na maana chini ni hivi, na maana on juu. Maanisha juu, na maana huu mlango utafunguka automatic kabisa. Nikienda chini na maana utajifunga. Kwa mfano nikipeleka juu namna hii, utaona kabisa mlango unafunguka hivi. Lakini nikirudisha chini, unaona kabisa unajifunga wenyewe. Lakini twende tukafungue ili tuone ni jinsi gani kitu kinatumika. Kwanza kabisa kama nilivyosema, hichi kifaa ni autoresponder. Autoresponder ina maana unaweza ukapiga simu hapa sasa hivi kikasikika. Labda tukaangalie step by step. Kabla sijapiga hiyo simu, namba nimeandika hapa. Unaweza ukapiga namba. Hii namba ni special kwa ajili ya hichi kifaa tu. Na maana ukipiga hii namba sauti yako itasikika hapa. Na kiko automatic kinajipokea chenyewe simu, sio mimi napokea tena. Kwa hiyo hatua ya kwanza naenda kukiruhusu kipokee simu, nabonyeza hii switch hapa na hold. Na hold vizuri. Alafu najaribu kuongeza na sauti kidogo. Najaribu kuongeza na sauti kidogo. Sasa hapo unaweza ukapiga sasa namba hiyo. Kama mwenye simu karibu anaweza akapiga namba.
Nasikika, sauti itasikika huko. Inatoa kama alarm kwa mbali kidogo, alafu kinajipokea chenyewe. Ukiongea tu hapo unasikika hapo. Na unaweza ukakaa umbali wowote ule tu unasikika. Umbali wowote, hata ukiwa mkoani unaweza ukapiga. Lakini sijatengeneza kwa sababu uwe mbali, nimetengeneza tu uwezo unaweza ukakaa umbali wa labda jiji, mji na kadhalika. Nafikiri hapo imeshaeleweka. Lakini kwa namna nyingine ni hiyo kama nilivyosema, kina uwezo wa kurusha sauti. Unaweza ukaipokea hiyo sauti kupitia station. Unaweza kupitia radio yako au simu yako kama ina FM radio masafa ya karibu. Kina uwezo wa kusafirisha sauti. Mfano, ili kufanya hivyo, hatua ya kwanza naenda kwanza kukiambia kifanye kitu fulani. Chenyewe kina music huku ndani. Kuna muziki bado nimeziweka huku ndani kwa kutumia kompyuta. Na maana unaweza ukaweka muziki huku ndani kwa kutumia kompyuta, na vile vile unaweza ukaondoa hizi muziki kwa kutumia hiyo hiyo kompyuta. Kwa hiyo kama unavyoona, nikishaanza kuimba namna hii, nikiruhusu tu kwamba mawimbi yaende hewani, sasa ndio utaona tayari ukikitafuta kwa kutumia simu yako au redio yako utasikiliza huo muziki kama kawaida kwa kutumia frequency ambazo nitakupa. Nafikiri kama unavyosikia, weka namba 92.2 na 92, na pia unaweza ukaongea tu pia kwa kutumia hii mic hapa ukasikia. Tofauti na music, unaweza ukaongea tu. Kwa mfano, unaweza nikapunguza muziki nikaongea mimi. Halo, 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 halo. Nafikiri unasikia sauti hiyo. Hii mita bend ukiingiza kwenye simu yako au kwenye redio nyingine yote unanisikia ninachokiongea. Na nimetengeneza mahususi kabisa kwa ajili ya hiyo changamoto niliyowaambia ya communication baina ya wananchi na viongozi wao wa serikali za mtaa. Nafikiri hapo itaonekana. Hii ni mic yake tu ya kuongea. Unaweza ukaiweka hapo ukaongea kwa ukaribu zaidi au ukashika kama nilivyoshika hii sasa hivi ukaongea na ukasikika.
Watu kama hawa nchini ni wachache sana. Ni wachache sana, na kwa mujibu wa sera sasa hivi kwamba tunataka Tanzania ya viwanda, tunahitaji vijana kama hawa wa kutosha ili waendeleze nchi yetu kufika pale ambapo tunataka ifike. Kwa upande wetu sisi tunachukua vipaji kama hawa, tunawapa sehemu ya mafunzo ambayo technical, kwamba tumwambie kifaa hiki ni nini, kifaa kinafanyaje kazi na nini, lakini kuna wanafunzi wenye uwezo wa ziada wanajiongeza kama ONESMO. Nafikiri unaona wanaweza wakatumia hii knowledge tunayowapa na kuinnovate vitu vipya zaidi na vikaingia sokoni vikatufaa. Kifaa kama hiki kinaweza kasaidia sana kwenye communication system ya serikali, mambo mengi, kusolve matatizo mbalimbali. Naona umeona take control hapa system, umeona jinsi anavyoweza akafanya auto dial hapo, aka receive phone. Kwa hiyo anaweza akafanya mambo makubwa kwa knowledge tunayompatia.
Wabunifu kama hawa wanaotokea katika chuo chetu wanatuhamasisha na sisi pindi tunapofundishwa tusikilize kwa makini na tuweze kubuni na sisi wenyewe vitu vyetu vingine ambavyo tunahusisha walimu wetu ili waweze kuendeleza ujuzi wetu.
Wanafunzi kama hawa wananihamasisha mimi kama mimi niweze kuwa creative, niwe na mimi mbunifu kwa kiasi changu na niweze kutumia ubunifu wangu kuwafikia watu wengine kwa namna moja ama nyingine. Jifunza na ninahamasika kwamba yani kuna vipaji ambavyo vinazidi kupanuka, kwa sababu kitu kama hiki ni kitu ambacho amejaribu kubuni kwa design yake na kitu ambacho ni kizuri pia.
Yeah, kwa kijana kama yule, kwa mimi anahamasisha vitu vingi sana, kwa sababu anaonyesha nje ya Vile vidogo ambavyo mwalimu ananipa darasani, naweza kutumia ile idea ambayo mwalimu amenipa kukuza idea yangu. Mwisho wa siku naweza kukuta nimefanya kitu kikubwa na chenye idea kubwa kuzidi hata kile ambacho mwalimu alinielekeza nikiwa darasani. Hivyo mimi nachoweza kusema ni kuwashauri vijana wenzangu kama mimi, walimu wanapokuwa wanatufundisha teknolojia kama hizi, especially masomo yenye professional kama haya, tunahitaji kuwa makini tunapokuwa darasani, kwa sababu uwezo wake haujaanza hivi kama ulivyo. Ni kwamba alianza kumsikiliza mwalimu vizuri na kujua kitu gani kinafanya kazi sehemu gani na kinaweza kupata nini. Mwisho wa siku umeona idea yake imetoka mwalimu alipomfikisha, ameweza kutengeneza kitu kikubwa zaidi kufika kile, hata kuweza kumuonyesha mwalimu wake kwamba wanafunzi nilionao wana uwezo kufikiria wakafanya vitu vikubwa na vizuri zaidi ya kile.
Upatikanaji wa taarifa kwa wabunifu imekuwa ni changamoto kubwa, kwani wameshindwa kujua wapi wanapoweza kupata misaada katika bunifu zao. ONESMO anasema kuwa hajui wapi anaweza kwenda kuwasilisha ubunifu wake ili kuweza kupata msaada wa ubunifu wake.
Tatizo kweli ni taarifa kuwafikia vijana. Vijana wengi wanakuwa hawana taarifa kama hizo. Mimi mwenyewe nilikuwa hata sina taarifa kuhusu mambo kama hayo. Ni moja wapo ya changamoto. Ile taarifa kumfikia mlengwa ni changamoto kubwa, na sipo, kwa mfano anaweza akapata taarifa hiyo na si support pia. Anaweza akapata hiyo taarifa, lakini uwezo sasa wa kufanya communication baina ya ile sehemu na yeye ikawa ndio shida moja wapo, ikiwemo changamoto ya kifedha, ikiwemo changamoto ya kutokuthubutu na vitu kama hivyo. Mimi ningeshauri serikali ingehusika kwa jambo hili, kwamba ifanye communication baina ya wanafunzi wenye vipaji na hizo taasisi ambazo zinaweza zikawaibua. Kwa mfano serikali ingeweka mikakati ya kuwakutanisha vijana wenye vipaji na taasisi hiyo. Kuna baadhi ya taasisi nazo zinahitaji hao vijana, lakini taasisi zenyewe nazo zinashindwa kuwapata wale vijana, maana communication haipo. Nakuta labda tuseme mfano kijijini au labda mitaa yote tu kuna vijana wengi wabunifu, lakini sasa nani anayewajua? Na wao wenyewe wanajua taasisi ipi inahusika nao. Kwa hiyo nayo ni mojawapo ya changamoto. Kwa hiyo ingeletwa hii iwe communication ya ukaribu zaidi, ile ingependeza.
Okay. Mimi kwangu nadhani kwa kupitia wale wanafunzi wachache ambao wameonekana wanaweza kufanya ule ujuzi, kwa sababu wala wako peke yao. Ukiona mwanafunzi kama yule pale amefanya, ana grupu la watu wengine ambao wako wanamtazama. Kwa hiyo wale wanaojitokeza, serikali iwape kipaumbele, iwafikie, imuulize amefikaje pale na anawaza kwenda wapi na kufanya nini, kwa kuinua wale hata wanaomtazama na wanaomjua huyu, wengi wataonekana kwamba kumbe tukifanya kwa kumaanisha jambo hili linawezekana. Kupitia wachache, serikali inaweza kupata wataalamu wakubwa sana ambao wanaweza kufanya vitu vizuri na vikubwa zaidi.